Ripoti ya kila mwaka inayoorodhesha mashambulio na mwenendo wa ugaidi duniani imebaini kuwa mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika ndiyo yaliyoshuhudia mashambulizi mengi zaidi yanayohusisha kundi la Islamic State. Taasisi ya Economics and Peace inayotengeneza orodha ya mashambulizi ya kigaidi duniani inasema kuwa kulikuwa na karibu vifo 14,000 kutokana na ugaidi kote duniani katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ukiwa mwaka wa tano mfululizo wa kushuka kwa idadi ya vifo. Ripoti hiyo inasema kuwa hali imepungua zaidi nchini Nigeria na Afghanistan, kuongezeko kubwa likiwa Burkina Faso ambako vifo kutokana na ugaidi vinasemekana kuongezeka kwa asilimia 590. Utafiti pia umebaini Msumbiji, Mali na Niger kama mataifa yanayotia wasiwasi kwenye ongezeko la mashambulizi ya kigaidi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Ripoti hiyo imeonya kuwa hali ngumu ya kiuchumi inayoendelea kushuhudiwa ulimwenguni huenda ikasababisha watu wengi kujiunga na makundi ya kigaidi. Scotland limekuwa taifa la kwanza duniani kupitisha mswada wa sheria inayotaka vifaa vya kutumiwa wakati wa hedhi kutolewa bure kwa wanaohitaji. Mswada huo uliofikishwa bungeni na msemaji wa Wizara ya Afya Monica Lennon umepitishwa bila kupingwa na wabunge hapo jana Jumanne. Lennon amesema kuwa hatua hiyo ni kumaliza umaskini unaosababisha wanawake kutoweza kupata vifaa hivyo vya kutumia wakati wa hedhi. Chini ya sheria mpya, pedi, tampon pamoja na vifaa vingine vitatolewa bure kwa wote wanaovihitaji. Wizara ya Ulinzi ya Azerbaijan imetangaza hivi leo kwamba kikosi cha kijeshi kimeingia kwenye wilaya ya Kalbajar. Video zilizorushwa na wizara hiyo zinaonyesha wanajeshi wakitafuta mabomu yaliyozikwa ardhini, taarifa ikiongeza kuwa shughuli hiyo inafanyika ili kuhakikisha usalama wa wanajeshi wengine watakapoanza operesheni kwenye eneo hilo. Azerbaijan imechukua udhibiti wa Kalbajar baada ya mkataba kusitisha mapigano yaliyodumu wiki kadhaa kwenye jimbo la Nagorno-Karabakh kati ya watu wanaotaka kujitenga wa kabila la Armenia na wanajeshi wa Azerbaijan. Kalbajar ndilo eneo la pili kukabidhiwa udhibiti wa Azerbaijan. Mkataba huo ulioongozwa na Russia ulishauri Armenia kurejesha baadhi ya maeneo yaliyoko nje ya Nagorno-Karabakh kwa Azerbaijan, yakiwemo Kalbajar, Aghdam na Lachin. Na polisi mjini Berlin, Ujerumani, kupitia Twitter wanasema kuwa wamemshikilia dereva wa gari moja lililogonga lango la kuingia ofisi ya Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel. Video zilizochukuliwa zimeonyesha polisi wakikagua gari hilo likiwa na maandishi ya sitisha siasa za kimataifa za utandawazi kwenye upande wa kulia, huku upande wa kushoto ukiwa na maandishi kuwa ninyi ni wauaji wa watoto pamoja na wakongwe. Kuna majeraha yaliyoripotiwa wala taarifa za kubaini iwapo Merkel alikuwa ndani ya ofisi wakati wa tukio hilo. Msemaji wa polisi ameambia shirika la habari la Reuters kwamba hawachukulii tukio hilo kuwa la kigaidi.